Kesho ni siku ya wasomi dunia nzima pamoja na ulimwengu, kama vile kuna Father's Day, Mother's Day, tomorrow is Learners Day. Na bila kusahau, nakuwaga na hiyo shida kidogo, nimetumwa salamu na Cabinet Secretary for Education CS Balozi Amina Mohamed. Tulikuwa na yeye jana, tumekesha na yeye mahali kunaitwa Philadelphia. Philadelphia iko North Italy. Na mwache kucheka. Hiyo sio dagaa. This is very serious. North Italy, ukipitia hapa New Zealand, Maputo. Shikisha. Ataenda Cambridge, mahali nimesomea. UK, United Kingdom. UK iko USA. Imeshikana na UN. Ni zawadi gani? Tuangalia. Oh yeah. Oh yeah. Hii ni penseli insha ya dakika 40. Inaandika na dakika 8. Na hata tu ni kulala. Ana refresh mind. Imeharibika. Turudishe hapa. Automatically igine. Toa hii. Ngoja, baada ya giza ni mwangaza. Ndio hiyo. Toa hii. Ikirishi kari kulingana na subject. Agricultural. Yani agriculture, Sierra Home Science zote. Na raba. Raba asisumbue mwenzake. Raba ndio hii. Fungua. Na mtoto hawezi kula hii raba, iko na pilipili. Thank you very much. Na iko na tiraka. Haiwezi ibiwa. Hata wapi? Shule nzima ni mtoto yangu, sitajulikana. Hata ikienda na headmaster. Hiyo ndio tiraka, unaitraki hivyo. Na hata kama una mtoto, weka nyumbani. Ina expire 20 hii ni 20. Kama
2019.
Ulikataa shule. Soma. Soma hapa, hii ni 20. Kama miaka 90 bila mtoto. Hapana, bado.
Sawa, commercial, kijani. Commercial, commercial.
Anyway, nimeshukuru. Aliye na 100 you'll get one.
Sawa.
Na kama mtoto wako anapenda michezo, ataenda World Cup 2022. Sio kuangalia kama ni Paris. Iko na filimbi. Ewango. Tuitumie. One, two, three. Offside. God.
Oh my God.
Thank you. Anyway, habari nzuri. Tumeongea na waziri. Amenifurahishia na nikampigia.
Hana shida, huwa naendea. You'll get one. My friend, kama sio hii, mimi singekuwa hapa. Saa hii Muthaiga nimejenga na serikali. Kileleshwa niko na nyumba nane za kurent 140,000 na si per month, per day. Kama washimani wangu wako na VAT. My house girl ana nyumba. Hadi 50. Anyway, thank you very much. Hapana, shika yako. Na wewe? Ha? Kwa nini hauna 50? Haufanyi kazi. Hata M-Pesa. Nyumbani kuna mtu naweza pigia simu akutumie vitu kabla nitoke. Na wewe uko house.